Yake na umemsikia.
Kwa mimi siwezi kusema babangu amenikosea, siwezi kusema eti sio takiwa nimsamehe sana, nimsamehe mimi amenikosea nini? Na mimi wala kuwa na matatizo kati yeye na mama tu, labda ndio ilipelekea mimi nikashindwa kulelewa pamoja na wawili. So siwezi kujaji sana kwa sababu at the end of the day huwezi kujua kitu gani kilitokea. Ila tu sipendezewi na baadhi ya vitu vinavyoenda sasa hivi. Kuna baadhi ya vitu especially huku chini, kuna vitu unaweza kuwa unataka kuviweka sawa, unaona kama anyway, ngoja nijitoe kwenye hili, afu kesho unasikia kaenda huku kazungumza hili, kesho unakuta kafanya hili, unaona sasa anacheza na akili yangu au vipi? Shida kwa makini, kama nilivyosema hapa, kwa mfano last time isha sina ambaye mtolee passport, nilikuwa nataka kumpeleka India, huku unakuja unasikia tena kuna vitu vingine, mara sio kamleta nani kutoka Uingereza, sio kaja kutoka nchi, si na kitu kingine kilichokuwepo, siwezi kusema tuna ukaribu sana na mzee wangu, ni uongo, kwa sababu sikukuwa naye, kwa hiyo kuna ile ukaribu sana mimi sijazoeana naye.
Yeah.
Lakini siku zote ikiwa kuna jambo nawaambiaga wanaambie nitalifix. Ila nafikiri pengine anataka tulijue kama anavyoroli na bi mkubwa nini. Sasa mimi yani hatujakuwa hivyo sana, kwa sometimes inakuwa tuna ile bonde ya ushikaji, kuna uzazi, kuna ushikaji pia. Hata mimi kuna watu niko nao, kuna wasanii wangu wengine washikaji zangu, wengine sio washikaji zangu, ni wasanii tu. Watu wengine wanafanya nao kazi, wengine ni washikaji zangu. Kwa hiyo labda hatujakuwa na bondi kubwa labda hivyo, lakini mimi sije kuna matatizo naye. Na hata issue aliniambia juzi, ilikuwa nilipanga siku mbili tatu nimfixie. Sasa mimi sijui mimi na mimi kuna msamaha kwa sababu mimi hajanikosea kitu chochote, mimi sina matatizo naye kabisa.
Na wewe kwa upande wako uko tayari kukutana na Mshua na kukaa naye na kupiga naye story pia, it's cool.
Mzee nakutana naye tu, kwani sikutana naye? Kama tukiwa kuna issue nakutana naye, nakutana naye tu, kama sema tu sije kwenda kuonana naye muda kidogo, mara mwisho niliendaga zamani. Kwa hiyo sikuja fika kuja hivi kuzungumza naye labda hivi, lakini kwenye message nakumbuka tayari kanitumia message nafikiri.
Kwa hiyo
Yeah.
Akasemaje hiyo message?
Niliona message imeingia mzee Abdu, lakini siku
Alikuwa anakumbushia ule mzigo. Hebu sema tu ni ule mzigo kaka. Milioni 5 tu kweli, lakini unakuwa hebu ngoja. Hiyo milioni 5 kweli inakuwa shida kiasi hicho mzee wangu?
hamna, yani hata fix sasa ndio ikifika kuna vitu vingine inakuwa sio.
Sasa hebu Tale afanye hivyo. Hebu mwambie, mgeukie Tale, mwambie hivi fanye hivyo bwana.
Okay.
Of course alifuata.
Unajua hapa tunaweza tukawa tunacheka na tunaichukulia kama ni kitu poa, lakini inaweza isiwe hivyo kwa watu wa nje ambao wanakutazama, ukizingatia kwamba wewe ni mtu ambaye una influence kubwa sana kwenye jamii, si ndio?
Okay. Okay.
So kuweza kupata kusikia hayo maneno kutoka kwa mzee wako na interviews ambazo anakuwa anafanya hapa na pale, hata pamoja na interview ya Refresh ambayo amefanya, kunatengeneza maswali mengi sana kwamba ukaribu. Okay. Okay.
Enter in my officer.
Babake kaja ni
Babake mzazi Diamond Platnumz in the house.
In the house, man.
What a surprise! What a surprise. Umenikuta katikati ya swali langu.
Whoa!
Wow. I say, bonge moja la exclusive.
Zile mtano hapa hapa hatoki mzee hivi bila zile mtano. Tafadhali sana. Tale aende popote kwanza atafute zile milioni. Mzee wangu shikamoo.
Shikamoo mzee.
Karibu sana kwenye Block 89 ya 88.9 Wasafi FM. Karibu sana mzee Abdul. Microphone, sogelea microphone. Sogezea microphone mzee.
Mzee, karibu sana bwana kwenye block 89 ya
Asante sana.
Yes.
Wasafi FM 88.9. Bwana, kwa ambaye mpaka right now tuko pamoja na unasikiliza block 89. Unajua mpaka nipiga block.
Sasa sana wake na Jonija.
Yeah. Block.
Yeah, Johnny Joe behind the MIC. This is Leah, niko naye pia Calypso pamoja na Mtu Imara.
Ya Jonija yule mwembamba.
Lakini at the same time pia leo tumekuwa blessed na interview ya kwanza kabisa na Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi wakati tunaendelea kupiga story, tumekuwa blessed tena kwa sababu baba yake mzazi Diamond Platnumz tupo naye studio na ameingia.
Tumekuwa more blessed. Yeah, labda nimalizie ile swali langu. Sio mbaya pia Diamond akajibu hapa mbele ya mzee wake na tunaweza tukapata majibu kamili.
Yeah.
So what I'm trying to say ni kwamba watu wanataka kufahamu what's really going on kati yako wewe na baba yako Diamond. Kwa sababu inaonekana kama you guys hamko sawa na yuko hapa live sasa hivi on WhatsApp.
Huyu hapa. Hebu solve tatizo bwana.
Tusolve tatizo tumalize tujue nini hasa
Solve tatizo bwana.
Na zile mimi nipo kwenye milioni 5, babangu aondoki na bila milioni 5.
kinaendelea.
Tumalize bwana.
Aondoki bila milioni 5 na security tutasimamia mzee wetu.
Mimi nafikiri kitu kimoja. Vyombo vya habari vimekuza kuza tu kwamba kwa sababu siwezi kusema nazifahamu, labda sababu ipi labda ya kutoweza kulelewa pamoja na mamangu na babangu pamoja, sababu ambazo wao kama wazazi wenyewe wanazijua na siwezi kuwalaumu wala kuziingilia, lazima niziheshimu.
Yeah. Yeah.
Kwa sikuweza kubahatika kuwa nao wote kwa pamoja.
Wabosi.
Baada ya hapo ndio hivyo tena, Mziki kwenda, lakini sa media akaamua kuziweka kuzitengeneza matatizo hivyo.
Hamna, niko 211 huko.
Yeah.
Na of course baadaye, baada ya kunapata information kwa dadangu Darlene, kwa sababu Darlene ni dadangu, sio kama nyinyi mkayo kwa mmemleta Darlene.
Nakuja, nakuja.
Different, different.
Yeah.
Darlene ni dadangu, hata bi mkubwa, kabi mkubwa wangu ananisisitizaga sana kunapokuwa kuna jambo la mzee nijaribu kulifix.
Yeah.
Yeah.
So pia nikawa napokuwa na kwenye nafasi nzuri ya kufix na kuwa najitahidi kuifix. Sema tu hatujakuwa na ukaribu kwa sababu mama nimekuwa naye, yani nimekuwa naye mpaka hiyo ushaelewa. Kwa mara nyingi nakuwa niko na kimzee anakaa mbali na mimi, kwa pengine hatuoni tukizunguka sana pamoja kiasi tunazunguka, so mtu anaweka kuna tatizo.
All right.
Mimi si tatizo.
Alright, sasa nafikiri turudi kwa Mzee Abdul sasa.
All right. Mzee Abdul, shikamoo. Yeah.
Shikamoo. Kwanza tumpongeze kwa midundo ngoma
Shanga.
Afu inabidi tumpe ile shikamoo baba.
zinazofanyika. Midundo mikali. Oh, yani imekuwa namna. Mzee bwana, hongera kwa ngoma. Najua unafanya muziki sasa hivi.
Lakini pia hongera kwa kutuletea kijana bora kwenye jamii.
Miogo tu zilikuwa.
Nakubali. Hebu tuanze kwanza bwana mzee wangu kwenye ile ngoma kwanza. Hebu tuizungumzie ni kwamba uliofanya nao ngoma walikutafuta kwanza?
Dudu la yuyu.
Walikutafuta au wewe mwenyewe uliamua kuwatafuta au uliamua kwamba hebu ngoja kwanza mimi nifanye muziki? Kabla hujalijibu swali langu kwanza, salamu kwanza kwa mashabiki ambao wanasikiliza Block 89 right now.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Mimi kusema kweli, wale watoto walitafuta, hapo nilikuwa sina mpango wote wa kufanya muziki wala nini.
Yeah.
Kuja tu kutaka sapota, nikawapa kipande kidogo. Bahati mbaya au nzuri, kimekuwa nini, kimekubalika kusema kweli, lakini sina system yote ya muziki.
Okay.
Ya.
Sawa, lakini tunaambiwa kwamba kuna ngoma nyingine imetoka, si ndio?
Kuna ngoma inasemekana umeachia leo mzee wetu.
Leo.
Brand new.
Ya, bado.
Bado.
Sema tukaja mtu mwingine naye ikawa tabu baada ya kutoa ile.
Yeah.
Ya, naye nikampa sapota, basi katoa kibao kingine mpaka sasa.
Lakini inasemekana pia kwamba watoto hawa ambao umefanya nao inaonekana kama yani kama vile Rose na wauma, yani sisi tumemshirikisha mzee lakini show anapata mzee, show ndo anapata yeye, sisi wenye ngoma hatupati.
Alafu mzee umeenda.
Unajua mimi sijachukua show aina yote. Ila kule wale walivyopeleka ile nyimbo, yaani wakaja wakaambia sisi tunamhitaji mzee. Ya, sisi hatuna shida na nyinyi. Sasa na walishindwa kwenda bila mimi kwa sababu kiki imetokea kwangu.
Yeah.
Na watu
Tunaenda sawa. Mzee tunaenda naye sawa.
Nakubali, nakubali.
Yaani amsio yule mzee fulani na barabara sasa huyu kijana wangu kiki tunaenda naye na tulikuwa tunapeana support.
Tunaenda naye sawa. Tunaenda naye sawa.
Sasa baada ya kuwa sasa basi sisi hatukuhitajini sana nyinyi bwana. Sasa ikabidi waongee huku na huku kwa sababu pale itakiwa ndiye dada mmoja wa Njera yuko Magomeni na mimi walitaka tu kipande changu. Sasa kaona jamani, mimi si ya kwa mimi mwanamuziki, ndio nawapa support watoto wanatafuta riski, wafanye riski yao.
Eh, nani?
Wachukue, kabidi nimchukue mmoja wa mdogo mmoja anaitwa Sungura, ndo mwenye
Ah, fresh.
Mwenye wimbo. Yeah.
kabidi kuja hapa akaongea na mimi nini. Yaani mimi nilikuwa nishakataa kwa sababu hawajanipa support aina yote. Nikaona sio mbaya, sio angusho, anatafuta riski, atachokipata chochote atajifikiria.
Mm.
Kusema kweli mimi nikaenda nao. Lakini kiki ilikuwa sio kwao, kiki ilikuwa yangu wenyewe, kwa anahitaji mimi.
Sawa.
Okay.
Mzee wangu, ni muda gani umepita hujakutana na mtoto wako Diamond Platnumz face to face? Yaani uso kwa uso. Ni muda gani sasa hivi?
Long time ago.
Mara ya mwisho ilikuwa kama lini?
Magome.
Mara ya mwisho ilikuwa kama lini?
Yaani mara mwisho kuwa na mkwe wangu
Yeah.
Mm.
baada ya kuachana nadhani nao na yeye ndo alikata kuja nyumbani moja kwa moja. Naona Wema alikuwa anampa support na kila kiamka pia kumuona mzee mimi sitoke na yeye.
Wema huyo.
Lema alitisha sana.
Oh.
Yeah.
Mzee, mimi ningependa kujua wewe kama baba unajisikiaje ukimwona mwanao right now he's the biggest artist in Tanzania and in Africa. Kama mzazi unajisikiaje?
Mimi nasikia good, nadhani hata wale watu walionifuata mimi bila huyo support yake wasingenifuata na nisingejulikana.
Mm. True. Mm.
Naomba Mwenyezi Mungu ampe power, ampe nguvu,
Yeah.
Mhm.
au okay zaidi.
Yeah.
Ajielimishe kama kuna uwezekano, atulie, awe mmoja, apumzike, angalie maisha na angalie kazi yake ya kufanya.
Amen.
Sawa, barua yako ambayo uliandika na ulisema ifike kwake, tumeipata na muda sio mrefu tulikuwa tumeisoma sasa hivi, lakini tukaplay pia na sauti yako ambao wewe umezungumza na kumwomba msamaha Diamond, kuomba msamaha, I mean voice yako.
Yeah.
Sasa ambacho mimi nahitaji kujua, ulifikia hatua gani mpaka kuamua kutuma barua Na kutuma na sauti yako kabisa na kusikika hapa kile ambacho wewe unakiongea na kuomba msamaha. Ni kipi ambacho ilifikia mpaka ukaamua kufanya hiko?
Unajua mimi sio mtu wa kuomba msamaha. Mimi mzazi kama mzazi, na mzazi akikosa mara nyingi anakuwa anakosa. Ila sasa nilikuwa naona kitu cha ajabu kutokana na mama yake anaenda naye sawa, lakini kile anavyomwandikia message zangu, kile anavyomueleza matatizo yangu, naona anakuwa tofauti, afu anakuja kuwapa support watu wengine ambao sio wala ndio ambao anatoa thamani mimi. Sasa nitaka kusema bana, kitu gani bwana, kitu gani cha ajabu unachokufanyia mimi ambacho utashindwa kunisamehe? Kama nimekosea kibaya zaidi, basi naomba nisamehe kama baba yako, kabla sijaingia kwenye haki kiama ya mwisho. Tuwe pamoja, tuelewane, tuende sawa.
Lakini Diamond amezungumza sasa hivi hapa kwenye Block 89 na kusema kwamba alienda further na kuanza kufanyia process za kupata passport ili kuweza kwenda India kwa ajili ya kuweza kutibu, unajua, matatizo ya miguu na and stuff like that. Lakini kwenye Refresh leo umezungumza kwamba ni kitu ambacho hupati, yani msaada wake haupati kabisa, na inaenda umeomba
Na kuna mkwanja umeuomba,
Na imekuwa ni siku nyingi.
imecheleweshwa, na umeenda further na kusema kwamba mna kama miaka karibu 20 hamjaonana.
ukweli uko wapi hapo?
Unajua nilipata mtoto mmoja kutoka London wa Yari, yani aliniona matatizo yangu katika mambo ya mitandao. Kusema kweli kanipa support, siwezi nikamkatalia.
Yeah.
Speda iko fine, Mwenyezi Mungu amjalie afya njema ya. Sio mtoto wangu wa kumzaa. Mimi na watoto wanne, mmoja kwendani ambaye ndo mwanao, wa pili Nasibu ambaye ndo Platinum, wa tatu Amina, Amina kama Amina, afu wanne basi kama basi na mimi nyumbani. Alinipa support yule dada, kusema kweli, akaja hapa nyumbani kutoka London kwa kuja kwa masuala ya kamati, wakutana na mwanangu. Kwa leo nimefurahi kuonana naye ili kwa aje kufanya maswala kupata hata support ya kunisaidia mimi. Ya, na ilikuwa tamu first time, yani mama Nasibu aliniambia utaondoka na hao. Ilikuwa maandalizi ikashindikana, ikaja tena wakasema watakupatia cheti cha bima, maandalizi ya kufanyika. Sasa ikaja hivi tena, akaja mamake naye mpaka akapelekwa, mimi maandalizi bado yote kwa muda nakuja naambiwa ambiwa. Ila ikaja baadaye nimehangaika hangaika, dada kanisaidia, passport nishapata sasa hivi. Niko nayo fresh, akaniambia basi tujaribu tena kuongea na Nasibu kama kutakuwa kuna uwezekano aina yote. Basi kwa sababu ushapata passport na mimi nitakupa support yote, ukae na mwanao fanya nini kusafirishwa ukatibiwe. Yeah.
Mi nataka nifahamu yule dada yule ambaye alitrend sana, huyu ambaye unamzungumzia alitrend sana kwamba ni mtoto wako, si ndio? Mi nataka nijue tu kwamba mlifahamiana wapi au ni nani wako mpaka akaona hitaji ya kukusaidia wewe kwenda kutibiwa.
Unajua kuna watu wengine wanatafuta wazazi na kuna watu wengine wanapenda wazazi na watu wengine hawana wazazi afu wana pesa. Umenielewa? Sasa yule mimi kaniona katika mitandao tu, ndio maana akaleta baba wa yai, sio mtoto wangu wa kumzaa moja kwa moja. Kwa hiyo akachukua nafsi ya kuweka uchungu moyoni kwake, ikiwa kama babake anisaidie. Kutokana na nini? Ana imani na mimi, naye alikuwa hana mzazi wa kiume, bahati mbaya sielewi kama yupo amefariki. Lakini mtoto wangu wa yai, sio mtoto wangu wa moja kwa moja.
Kwa hiyo baba, hapa twende straight sasa. Unachojaribu kusema ni kwamba Diamond yuko hapa na kusikiliza na Watanzania wote wanasikiliza sasa hivi kupitia 88.9 Wasafi FM.
Yeah. Sure.
Ni Diamond hakusaidii kabisa, yani kabisa kabisa, huoni msaada wake wowote kwenye maisha yako?
Maanake ndo story ambazo zipo mtaani.
Unajua stori za Nasibu ziko nyingi kwa watu. Na watu wanakuwa gombanisha gombanisha sana, hasa watu wa waandishi. Nasibu kama Nasibu sasa na mimi alikuwa ananipa msaada kama mtu wa kuomba, kuniwekea guarantee kama mzee. Niwekea guarantee labda kwa mwezi au wiki, mzee apate taji hiki, taji hiki, taji hiki. Yaani itokee kama itokee, niombe, nibembeleze, nitoe support za kubembeleza. Yaani sasa kama mtu ambaye umeenda kwenye foleni sikukuu ya Ijumaa au sikukuu ya Eid unapewa msaada fulani. Wakati wewe utakiwa ndio mzee kama mzee afikiriwe.
Na leo hiyo message ya leo hiyo ilikuwa inakuwaje? Kuhusu milioni 5 ilikuwa bado. Mimi nipo kwenye milioni 5.
Mtu imara, subiri kwanza, milioni 5 tutaidiscuss baadaye.
Ah, hiyo ni kitu ya
Diamond, babako yuko hapa anazungumza kwamba yani hapati ile privilege ya mzazi ambayo yeye anataka kupata, kwamba hii fungu la mzee, umeona eh? Kwamba hii ya mzee hii itakuwa hivi, itakuwa hivi. Yeye anachukuliwa kama mtu wa kawaida, ndio unachojaribu kusema, si ndio?
maana yake.
Mimi niseme kitu kimoja, unajua kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi Nimekuwa na mama au vipi bana, na sikuwa na ukaribu wa kukaa karibu sana na baba.
Sure.
Kwa hiyo pengine kwa vitu vingine anaweza na sio kama tuna mawasiliano ya mara kwa mara sana. Wakati mwingine sio kama mtu taki mawasiliano, pengine labda hajazoea sana ile mawasiliano sana, kwa sababu haijakuwa hivyo sheria kwa makini. Na ndio maana kwa vitu vingine anaweza akawa na issue labda wakati anazungumza labda kwa mtu, wakati mwingine majina ni makubwa kuliko vitu tulikuwa nacho mfukoni. Hiyo inakuwa hivyo hivyo.
Yeah.
So wakati mwingine anaweza kaniambia kitu labda kwa muda huo mimi siko nao. Yani muda huo hicho kitu siko nacho. Na ukiacha hivyo pia, wakati kumbukumbu zangu za mwisho mimi na mzee wangu hakuwa sio maskini. Yaani mtu ambaye anajiweza, hela zake anazo, sheria kwa makini. Kwa sikuweka kama mzee la mahaba ana kitu labda lazima na kisha kila mwezi amchikirie, nikajua kama bibi mkubwa unajua choka mbaya. Kwa hiyo kuna bibi mkubwa hapa mimi nikisha nipigane kisha anapata kitu fulani. So najua ni mtu ambaye ana uwezo, ana majumba yake, ana magari yake, so sikuweka maanani kama labda hivyo. Mimi niliweza nikazungumza hivyo.
Sawa, one time. Mzee wangu, ukitoa msaada au tukitoa kuomba msamaha, au sio? Hiyo nafikiri kila kitu kiko sawa tukiachana na kuomba msamaha.
Yeah.
Mimi nataka nijue ni kitu gani ambacho unakihitaji kwa Diamond Platnumz sasa hivi. Achana na masuala ya msamaha na nini kwamba muwe fresh na nini. No, cool. Ni kitu gani ambacho unakihitaji kutoka kwake?
Kwanza mimi nazungumza jinsi unavyozungumza hata wananchi waelewe. Sio kama naomba msamaha, kumuomba msamaha kuhusu msamaha huyu mwanangu, sasa nikamwomba msamaha kivipi?
Kweli.
Nimeongea kimazungumzo, kama mazungumzo ile anielewe ninachotaka kuongea ni nini.
Sawa.
Inawezekana mimi nikamwomba msamaha kama wewe ni mtoto wangu mimi.
Sawa.
Ndio.
Ya, itakiwa ndio mimi niombe msamaha kwa vitu vingi. Ila kutokana msamaha kama msamaha ni vitu ambavyo kukaa kuelewana, kama yaisha yaishe, pite yapite, tuwe pamoja tukaangalia maisha na kukaa kuangaliana mpaka mwisho wa siku, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Hamna kingine zaidi ya hicho. Yeah.
Kitu gani labda mshua ambacho wewe huwa kinakuuma sana ukiona da hivi da mpaka hivi, lakini sio mimi, yani kitu gani ambacho huwa kilishawahi kukuuma yani na bado kinakuuma yani hata leo hapo nataka umwambie, hebu mchane hapa.
Mimi hamna kinachoniuma kwa sababu kama nilivyokuambia mwenyewe ka supply mwenyewe, ka survive mwenyewe, ka okay mwenyewe. Hapo itakuwa mimi sio nimshtue mwenyewe, aelewa kwamba mama hakuwa kama mama peke yake. Mama alikuwa na mtu mwenzie afanye support, lazima kuna mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kumpa support ndio kaka na siku.
Na baba.
Kwa hiyo itakiwa sio mimi mpaka nifanye vile, yeye itakiwa nifikirie hata kama kitu kingine ambaye anachoambiwa, alitakiwa tu naye ajiongeze kwa baba kitu gani anachokifanya kwa mzee.
Sawa, hamkuwa vizuri huko nyuma zamani, kuna vitu vilikuwa viko sawa. Mi nataka nijue kwamba baada ya Diamond Platnumz kupata umaarufu na kuwa msanii mkubwa Tanzania, Afrika, wote wanamuelewa na kupata mafanikio makubwa pia, ni kitu gani ambacho ulijifunza?
Mimi naona vitu vya kawaida tu katika maisha, kuna kupata, kuna kukosa. Leo unaweza kawa hivi, kesho unaweza kabadilika, lakini sitomwombea dua hilo kusema kweli. Namwombea tu Mwenyezi Mungu amweke vyema, angalie familia yake, aendelee zaidi, aendelee zaidi. Ni vitu vya kawaida tu nilivyochukulia kusema kweli. Mradi tu nibaki baba kama baba, basi nimeshukuru Mungu. Kwa sababu mtoto wangu hakuwa tofauti. Pia angekuwa labda mtu anatumia bunduki, angekuwa anasimuliwa tofauti, angekuwa tofauti tofauti, design design angesimuliwa tofauti. Mimi ningesikia aibu kusema kweli. Ila nimeshukuru Mwenyezi Mungu kamtoa, amekuwa fresh. Napata support hata nikitembea na miguu nikiuza midundo bado ninyosha kidole, lakini nimezaa chema. Nilikuwa napata power, nilikuwa nafanya biashara kwa jina lake. Ndio Diamond leta midundo ni fanya biashara napata riziki ya bora.
Yeah. You know, hapa tunazungumza kuweka kila kitu sawa, eh? Alafu tukitoka hapa hopefully kila kitu kitakuwa sawa, hatutaona zile interviews tena ambazo unalalamika na nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
So mimi nataka tufikie mwisho, tusiende back and forth, back and forth, back and forth. Tuongee kitu straight. Diamond, ni kitu gani ambacho ungependa kuzungumza na Watanzania? Kwa sababu hii kitu ishafika huko nje, watu wote wanajua what's going on, you understand? Ni kitu gani ambacho ungependa kuambia Watanzania
Yeah.
Yani nimekuwa surprised, yani mpaka mimi nimejua nimekuwa surprised kwanza.
kuhusiana na man.
Yeah.
Nimetulia kwanza na lodi. Unajua? Yeah.
Hatari. Kitu gani ambacho ungependa kuambia Watanzania?
Hii sio kitu cha kuambia Tanzania, labda ni kitu cha kukiweka sawa na especially kuna baadhi ya media, kwa sababu kuna baadhi ya media sometimes hazitumii vizuri, yani zinamtumia kwa maslahi yao wenyewe. Na pia nimwambie tu mzee kwamba media zinafanya biashara na biashara zinazofanya kwa wao ni content.
Sure.
Wanaweza kufanya kitu mtu kama anakuchoresha anafanya nini, yani kwa wao wanaona fresh tu, ila kwa wao wanapata views, wanatengeneza hela.
Yeah.
Lakini inawezekana zilikuwa zinachangia kutokuwa na maelewano mazuri, kwa sababu.
Mimi nikiona fight ya issue ikiingia kwenye social media naona kama kwa mzee anaamua kuniharibia, sio? Kwa sababu inakuja kwenye picha hiyo. Alafu kiangalia kuna kipindi katikati issues kwa zile zinakaa poa. Ile ukianza vitu vya kwenye media unaona sasa mbona inakuwa hivi? Kwa unaona mzee kwa kaamua aniharibia kinoma noma, ni mtu kibinadamu anahisi hivyo. Kwa hiyo inaweza kaja swala lake afu ukaiwaza interview ya juzi wakati anazungumza unaona kama vipi baridi tu, which sio sawa. So pengine angekuwa zingine anaziepuka pia. Kwa hiyo tuzungumzie kwa masuala ya mbele, na of course kuna jambo lake kama anaweza kulisaidia, naweza kulisaidia, kwa nini silisaidie? Au vipi bana? Na pengine hatukuwa tuna bondi ya karibu sana, lakini pengine siku zinazozidi kwenda tunaweza kuwa tuna bondi ya karibu. Inaweza kuwa kuna jambo lake mimi nikashindwa kulifanya kama liko. Sometimes inaweza labda muda, labda ripoti zinakuja muda usiokuwa hujafika. Wakati mwingine kuna mimi sina kinyongo naye chochote, na kama kuna issue zote yani mimi nimkosea nisamee. Na mimi sina kinyongo naye chochote kwa sababu kama nilivyosema sijui yeye na mama walifanya na vitu gani. Mimi mwenyewe na mazongo yangu ambayo pia sasa hivi watu wangu wenyewe wamenizingua. Kwa hiyo siwezi kusema ni eti baadaye. Kwa hiyo siwezi kujua wale vitu gani.
Sawa.
Ila tu kama kuna baadhi ya interview na baadhi ya maneno fulani hivi watu wanamtengeneza, sikubali kuifanya kwa sababu vile vinatengeneza havisaidii, vinapandikiza chuki na mtu kuna kama mzee ananicholesha, sio kwa makini na kwa sio kitu kizuri.
Yeah. Sawa. Kwa wasichana ambao I mean mtu ambaye una date naye ulishasema kwamba hupendi kuona anafanya muziki kwa sababu unahitaji ukirudi nyumbani uone view nyingine.
Yeah.
Hebu turudi kwa Mshua. Amefanya kama ngoma, ameshirikishwa na niliona pia umeipost ile ngoma. Wewe kwa upande wako unahisi mzee yuko sahihi kufanya muziki au haupendi vile anavyofanya muziki ila unabidi tu ukaushi kwa sababu hakuna namna? And to be honest, tuiweke sawa, wewe unafurahishwa na anachokifanya?
Alright. Ya kwanza mimi kutoka mimi nilikuwa nilishangaa kutoka.
Yeah.
Lakini hata niliposikia mimi nilipenda. Nilipenda kwa sababu sikutegemea kaanza kafanya kitu kama kile. Nikashangaa hapo akufanya vibaya.
Yuyu.
Yeah.
So nakumbuka nilikuwa naongea na Rayvanny nikamwambia, bana, hapa sijui azungumza maneno gani lakini adondoka utamu. Nilikuwa naongea na Rayvanny.
Yeah.
Jana, basi kwa tunasikia kumbuka tulivyoenda Oman tulikuwa tunasikiza sana. Lakini sasa baada pale sasa watu sasa hivi wanaanza kumtumia vibaya, wanamuona wewe kumtumia kama attention kwenye masaa yao. Sasa inapoendelea kakaa vibaya kwa sababu utakuwa sawa wanamfanya kama katuni. Doesn't make sense. Wewe kwa makini. Na no matter how much wewe naye karibu lakini
Sawa.
Gotcha.
Baba, mimi na swali. It's been miaka 20 toka wewe na Diamond kuonana. Leo mmeonana, hopefully baada ya interview everything itakuwa sawa. Lakini unajisikiaje kama mzazi ukisikia kwamba mwanao anabaniwa haki za kuwaona watoto wake ambao wako South Africa, na kwa kila mbinu ambayo anajaribu kujiweka karibu na watoto wake bado anabaniwa? Wewe kama baba mzazi wa Diamond na babu wa Tiffah unajisikiaje na ungependa kumwambia nini Zari?
Mimi naona atakuwa Chibu kashapata fundisho, atakuwa ashajielewa kwamba aliyotokea ya wazazi, naye mwenyewe atakuwa ashajifundisha kwa sababu ashakuwa mzazi.
Yeah.
Mimi na imani kama Zari naye sasa hivi akiwa anapandikiza sumu kwa watoto itakuwa mbaya baadaye kwa mwenyewe Chibu mwenyewe kwa watoto wake itakuwa complain. Mimi na imani atakuwa akishajifundisha, atajua wazazi wana kitu gani na wazazi wanakuwa na ubaya gani kwa watoto. Naona kashapata fundisho, kashajua basi undani na mama labda ilikuwa tofauti, labda ilikuwa labda tujafanya chochote cha ajabu, ile kaambiwa tu kapangwa na labda akachukulia tofauti. Ni maisha ya vitu vya kawaida, wazazi unaachia wazazi.
Mimi naomba nirudi nyuma kidogo, mtanisamee. I'm interested and I'm curious kujua kitu kimoja. Nataka nifahamu mchango wako mzee kwa mwanao Diamond kivyovyote kwenye maisha yake, kuanzia anakuwa, kuanzia kazaliwa let's say mpaka anakuwa, either ni elimu, either ni nini, una mchango gani haswa au percent gani ya mchango unao kwenye maisha ya Diamond?
Mimi nadhani watakuwa hajaelewa vizuri, labda itakuwa labda kidogo imemtoka toka. Mimi nadhani mimi nakorofishana na madha yake bado mkubwa anaanza form 1.
Okay.
Anajielewa, alikuwa tatizo tu kulikuwa na vitu fulani vipengele vipengele alikuwa na vihitaji. Na mimi kwa nampiga piga chenga, nadhani labda ndio itakuwa.
Child support.
Sababu za kumpiga chenga ilikuwa ni nini mpaka una chenga zikawa nyingi?
Hiyo itakuwa kiundani kifamilia, kwa sababu vitu vyenyewe vingi alikuwa mimi mkubwa wangu alivishikilia. Sasa siwezi nikapita kwa kila mtu akavielewa. Yeah.
Kwa hiyo pale kuanzia sekondari pale ndo kidogo watu wakaanza kupotezana pale, wakapotezana wakapotezana, ndo mwisho wa siku
Kawa hivyo.
Yeah,
Unajisikiaje ukisikia mtu anasema labda pengine kama hapo umezungumza mwenyewe kwamba kidogo ulipiga piga chenga, unajisikiaje mtu ukimsikia mtu anasema labda pengine ingekuwa Nasib sio Diamond Platnumz, probably isingekuwa hivi na usingeonekana kabisa, lakini ni kwa sababu ni Diamond.
Na usingeonekana kabisa. Yuko na mafanikio tayari.
Hapo sijakuelewa vizuri, hebu rudia.
Yani unajisikiaje unaposikia mtu anasema kwamba sasa hivi unarudi kwa Diamond baada ya kukorofishana na kutengana kwa muda mrefu.
Niweke swali vizuri Alia.
Sasa hivi unarudi kwa mwanao kwa sababu yeye ni Diamond Platnumz, kwa sababu yeye ni star mkubwa, mwanamuziki mkubwa Afrika, si ndio?
Yeah.
Na probably angekuwa ni Nasib tu mtu wa kawaida, labda usingeonekana,
Labda hakuna anayemjua yani, hajulikani.
angekuwa hajulikani.
Unajua nini? Mtoto akishakuwa mtoto mtoto tu.
Sure.
Unaelewa? Yaani na nadhani hata mwenyewe kama hajakuwa hivi, asingekuwa star, nadhani hata mida katika maisha tungekuwa tunaishi maisha naishi mimi ya kawaida tu.
Yeah.
Imetokea bahati mbaya, mtoto ni mtoto, akikunyia mkono unaweza ukaukata. Na mimi mzazi kama mzazi kapata mafanikio. Naona hamna tatizo yote iliyotokea zaidi ya hiyo, mimi sijakunja wala nini.
Alright.
Yeah.
Mimi nikurudishe nyuma, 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 nyuma sana.
Yeah.
First time unamsikia Nasib kaachia his first song, ulikuwa wapi? How was the reaction? And ulifanya mbinu zozote za kumtafuta mwanao kumpa pongezi ama ulikausha tu?
Nyimbo ya kwanza mimi ni kuisikia ile ya Mbagala nadhani kitu kama hicho. Tukawa tunawasiliana. Unajua mpaka sasa hivi na mama tunawasiliana vizuri tu. Yaani
Yeye mwenyewe ulifanya mbinu yote ya kumtafuta kwamba mwanangu nimekusikia huko vizuri.
Na kumpongeza pia kwa baada ya kusikia wimbo wake.
Mara nyingi tunakuwa na chat naye kwenye simu kwa sababu sema anakuwa ndo anajibu, anakuwa na sema ile ya mwisho ndo ya true, sio hapo.
Haya, mzee anamaliza
Yupo.
Kumbe ujibu message za mzee Diamond.
Sasa unasema kweli wakati mwenyewe yupo
Kweli?
Mzee anamaliza.
Mtu imara, zile milioni 5 zako tunaziunganisha hapa.
Mimi nimechili hapa bwana.
Sawa, tunarudi kwa turudi kwa Diamond, sio?
Yeah.
Message zilikuwa hazijibiwi na Mshiwa mwenyewe amesema kwamba yuko hapa.
Of course kama nilivyosema, kutokana na vitu vingi vilikuwa vinaendelea, pengine kwa pia nao zinachangia, lakini mimi nafikiri sasa hivi issue sorted. Sema tu labda kama nilivyosema pale, kumwambia tu yeye mwenyewe sasa hivi asikubali vile vitu, kwa sababu kama mwanadamu vinakuwa vinakutengenezea chuki.
Yeah. Sure.
Vinatengeneza. Mimi sasa hivi vitu vya nyumba vilivyotokea, kwa sababu siwezi kujua yeye na bi mkubwa ilikuwa vipi, huwezi complain, ila mimi nitahesabia kitu ambacho nakitokea na ufahamu wangu nakiona, naona kama mzee sasa mbona afanya hivi hivi. Na mimi nafikiri hatuwezi kuwa na tatizo yote, mzee wako tabia kwa mzee wako tu.
Sure.
Na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nachoweza kukifanya nitakifanya, nitakachoshindwa, kwa sababu mwisho wa siku wanavyosema, mwisho wa siku wote nchi yetu ni moja, hivi tunafaa tutapita tu, kwa makini.
Yeah.
Ya, ila tu hizi blog blog hizi zinakuwa zina sometimes zinachonganisha, kwa hiyo sikubali, sizipe nafasi sana. Ya, naamini mwanadamu majina yanakuwa makubwa sio wakati wote unakuwa na hela. Kwa hiyo pengine inawezekana kuna issue mimi nikawa nashindwa kuifix, pengine labda tu mambo yangu hayajakaa sawa kidogo muda huo. Lakini mimi sina tatizo, nafikiri from now huwezi kama sija kusema popote na tatizo na mzee.
Alright. Alright.
Yeah.
Baba umemsikia Diamond, Diamond umemsikia baba, so I hope kwamba yale yote yatakuwa ni ya nyuma, mnaendelea kuanza chapter mpya. Hivi vitu ambavyo mwanako anakuhusia na vitu ambavyo unamuhusia mwanao, do you think kuna possibility ya kuviacha na kuchange na sasa hivi kufocus kuwa baba bora kwa mwanao?
Mimi ni baba bora, sina baba ubaya.
Nakubali.
Ukiniambia sio baba bora, wewe singekuwa wewe.
Ndio.
Ndio maana kawa bora kwa ajili yangu mimi, nguvu zangu power.
Kweli.
Elite. Nakubali.
Yeah.
Energy.
Yeah.
Yeah. Uh-huh.
Yeah.
Ndio maana akawa kama Nasibu. Hiyo Nasibu Abdul Abdul Juma. Mimi kama mimi.
Yeah.
Na mimi mwenyewe niko open tu, sina kinyongo naye na siku zote nampaga support sikunji.
Yeah.
Sawa.
Diamond, sasa na wewe kwa upande wako, process za matibabu kwa ajili ya mzee wetu, kwa sababu amekuwa akilalamika kuhusiana na miguu yake.
Na mahitaji yake ya kila mwezi ambayo anahitaji pia kama baba. Tunachoka.
Na safari yake pia kwenda India vipi, imefikia wapi?
Tunafanyeje?
Show love.
Last time aliniambia kuna matibabu sio nimepata, nataka kuyafix, kuna kiasi fulani, kuna fikiri nitakifix hicho, lakini pengine kama labda kuna vitu vingine vya kuendelea mbele, fikiri tutawasiliana. Na kama nilivyosema mwanzo, mimi siku mimi mpaka mara mwisho nawasiliana, tuna mawasiliano kwa tofauti kidogo. Kwa mzee wangu Sababu mzee wangu unajua nimetoka kama mwisho tu mawasiliano katika sikumwacha maskini, mwacha uko vizuri tu kabisa na madeni yake na magari yake.
Sure.
Sijui kitu gani kimeingia hapa katikati. So kusikuweka maanani kama labda pengine yako na masuala fulani kwa anamshinda, lakini kama kuna swala naweza kulisolve nitakuwa nalisolve tu, mbona fresh. Yeah.
Najua.
I think you two should hug, jamani.
Yeah.
Sema tu ajitahidi sana ku hizi blog hizi sometimes.
You guys should hug.
Yeah.
Of course ndugu zetu ni wanahabari wenzetu, lakini
Yani the way ambavyo inaona